Vita ya namna yoyote ile, cha kwanza kinywa chako kizuie kisikiri kushindwa, kizuie kisikubali kushindwa. Ongea mwenyewe, si kama mtu mwenye stress, lakini kama mtu aliyomimina moyo wake kwa Bwana. Haleluya. Tunapopita barabarani tunaona watu wanafanya hivi. Mara nyingi mimi nimeona watu wanafanya hivi, wanahesabu mikono. Mara nyingine unaona watu wanafanya Si kosa kufanya hivyo, lakini je, unafanya hivyo kwa sababu umechanganyikiwa au unafanya hivyo kwa sababu labda unasema na mbingu? Biblia inasema Hana alipotukanwa sana, alipochekwa sana na mke mwenzake Penina, alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Matukano, kuchekwa, kudharauliwa kulimfungulia mbingu, akawa mtu wa kumimina moyo wake masaa yote kwa Bwana. Haleluya. Alipokuwa kanisani, kuhani akamwangalia, akamkuta yule mama yuko tu. Ingekuwa ni leo, ingekuwa ni mimi, ningekuta nafanya rada pashaka kanda da prada paseke kete depo. Sifi sifi nitaishi kwa jina la Yesu, siaibike, Mungu hataniaibisha. Sasa kuhani alipomwangalia yule mama akamwambia, mbona umelewa? Yule mama akamwambia, sijalewa, na kama nimelewa basi nimelewa Roho Mtakatifu, maana nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Nimeshaomba kwa sauti, nimemaliza. Nimeshaomba kwa protocol. Unajua kuna kuomba kwa utaratibu. Nimeshaomba kwa utaratibu, haujanisaidia. Sasa hivi sina nguvu tena ya kutoa sauti yangu. Sitamani hata watu wasikie tena nikiomba, maana wengine wananicheka. Pengine huu ni mwaka wa 10 naomba tu, wananisikia naomba mtoto, naomba mtoto, naomba mtoto. Kwa sasa hivi sina hata nguvu ya kusema naomba mtoto, maana hata hayo maombi yangu yakisikiwa yatakuwa sehemu ya matukano. Kuna mtu ana nguvu ya kubeba Biblia tena aseme anaenda fellowship. Kuna mtu ana nguvu ya kusema tena nimetoa sadaka fulani. Hana alipita hapo. Kwa Hana alipoona kwamba sasa siwezi tena kwenda waziwazi, siwezi tena kuomba kwa sababu ninaomba sijibiwi, inageuka kuwa matukano. Akaamua tu yeye aende zake kama kichaa, aseme tu na Mungu hata kama watu hawasikii, aseme tu na Mungu kwa staili yake hata kama watu hawaelewi. Na alipoichagua ile style, wa kwanza kumkejeli kwa bahati mbaya akawa ni kuhani ambaye alipaswa kumtia moyo. Tuna sometimes tunapita mahali pagumu. Hata mtumishi anakuwa sehemu ya maumivu kwako, hata mchungaji anakuwa sehemu ya maumivu kwako, sio kwa kupenda, lakini kwa kutokukuelewa. Lakini bado hiyo isiwe sababu ya kukutoa wewe kwa Bwana, isiwe sababu ya kuvunja wewe moyo. Nenda, endelea tu kumlingana Mungu kwa namna ambayo anakujalia kumlingana. Haleluya. Katika ile hali ya kuchanganyikiwa, Eli akamwambia, mama, nenda, Mungu atakutendea haja ya moyo wako. Akaenda akampata Samueli. Samueli akaondoa Ikabod kwenye nchi ya Israeli. Na yule aliyemwambia yule mama umelewa akapoteza urithi wake pale Israeli. Uzao wake ukaondolewa hekaluni. Samueli akawa ndio kuhani pale hekaluni, mtoto wa yule mama aliyekuwa amechanganyikiwa. Yule ambaye alimwambia yule mama umechanganyikiwa, siku moja akafiwa na watoto wake wote. Yule mama alienda kubarikiwa akawa na watoto wengi. Eli alipoteza watoto wake wote. Yule aliyechekwa tasa akabaki na watoto wake. Isikupe shida watu wakikutukana, watu wakikusema, iwe wanakusema kwa ukweli, iwe wanakusema kwa ubaya, angalia mbele, endelea mbele, songa mbele kwa imani, tamka ushindi, ongea kinyume chao, Usiungane nao kujilani. Usiungane na watu kujilani. Fuata maelekezo. Mwambie mwenzako fuata maelekezo. In case hujanielewa. Mungu anakuelekeza nini juu ya nyakati yote unaweza kukutana nayo kwenye maisha yako? Mbingu zinasema nini juu ya wakati unaopitia? Biblia inasema hivi, Musa akaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli wamwangalie yule nyoka wa shaba uliyemtengeneza, wasiangalia wa nyoka wanaowauma. Anayeangalia kwenye yule nyoka wa shaba atapona, anayeangalia huyu nyoka anayemuuma atakufa. Wale wenye akili hawakuhangaika kujikuna tena, mazao yote ni hivi tu, inagonga ina immune, sijui ni immune au ni anti nini. Hiyo sumu ya kuondoa nyoka iko pale. Kwa hiyo una concentrate na ile sumu ya, ile dawa ya kuondoa sumu ya nyoka, una concentrate nayo pale. Mjinga aliyeng'ang'ana akafia hapo. Aliyeng'ang'ana kuangalia kutafuta ni nyoka akafia hapo. Lakini aliyemwangalia yule nyoka wa shaba akapona. Maandiko yanasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo Kristo Yesu aliinuliwa pale msalabani, ili kila atakayemwangalia awe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Ni kosa kubwa sana kushindana na watu, kukaa kuzozana na watu. Usipoteze muda wako kwenye kesi za kijingajinga. Usipoteze muda wako kutafutana uadui na mtu. Angalia mbele, we songa mbele, endelea mbele na Kristo. Haleluya. Akija kwako, akiondoka sio wa kwako huyo. Wa kwako hawezi kuondoka hata umfanye kitu gani. Sina hakika kama umenielewa.